Kuabudu halisi ni nini? Hapo ndipo ambapo nitahitaji tujadili. Mungu anatafuta waabuduo halisi ili wapate kumwabudu katika roho na kweli. Kabla hujafika kwenye kuabudu katika roho na kweli, tutafute. Anasema Mungu anatafuta waabuduo halisi. Hebu tufungue mstari wa Yohana ile sura ya 4. Yohana ile sura ya 4 na mstari wa 23 na mstari wa 24. Nataka tupite hapo alafu tuone, tutafute wote kwa sababu ni shule au ni darasa la Jumapili, tutafute kujua nini maana ya waabuduo halisi. Angalia mstari wa 23 anasema, lakini saa inakuja nayo saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Tunajiuliza maswali, waabuduo halisi ni watu wa aina gani? Labda wewe unaonaje, unafikirije kuabudu halisi? Anasema Mungu anatafuta, anasema lakini saa inakuja nayo saa ipo ambapo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu anatafuta waabuduo halisi ili kupitia hao sasa Mungu ajitukuze au aabudiwe. Haleluya. So Mungu anatafuta watu waabuduo halisi. Sasa nataka tujadili pamoja tuone nini maana ya kuabudu halisi. Unaposema huyu ni mwabudu halisi, sababu anasema Mungu anatafuta watu wa namna hiyo ili wapate kumwabudu. Waabuduo halisi ni watu wa namna gani? Naomba tujadiliane kama darasa, tukae kidarasa. Waabuduo halisi, ukisoma hapo unapata tafsiri gani? Karibuni watumishi wa Mungu. Nataka twende pamoja kama darasa.
Amen.
Tuanze na mtumishi wa Mungu Lulu, tuambie, alafu atainuka pia mwingine. Waabuduo halisi, unaposoma hapo anasema saa inakuja nayo saa ipo ambapo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Waabuduo halisi ni watu wa namna gani? Unavyoelewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mujibu wa maandiko na Biblia tunavyosoma kwenye kitabu hiki cha Yohana, kuna kitu Yesu ameongelea hapo. Anasema watamwabudu Baba katika roho na kweli. Ina maana kama hakuna roho kwenye hiyo ibada, kama hakuna kweli ambayo ndio Kristo mwenyewe kwenye hiyo ibada, hakuna kuabudu halisi, kwa mujibu wa maandiko hapa yanavyotuelekeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia nataka niongeze kamstari kamoja hapa. Tukisoma kitabu cha Warumi sura ya 12 ule mstari wa kwanza na wa pili unatupa kuonyesha mtu anayeabudu halisi anatakiwa kuwa mtu wa aina gani.
Sawa.
Mtu anayeabudu katika uhalisia ule wa kimungu ni yule mtu ambaye amepata neema ya kugeuzwa akafanyika kuwa mtu mwingine, sio yule wa mara ya kwanza. Anapokubali kugeuzwa. Kuna siku moja nilikuwa nimeota ndoto, mchungaji wangu amekufa, anatoka Funza miaka mingi sana. Sasa ilinipa sana kulia asubuhi, nikasema sasa kama baba anakufa inakuwaje? Yaani nilipata shida sana. Lakini nikatafuta mama mmoja pale kanisani nikamwambia nimeota ndoto hivi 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 najisikia. Akasema hapana. Yaani hii Mungu anakuonyesha, yani kuna mtu anakufa akiwa yuko hai katika hali ya dhambi. Huyu mtu hayupo kwenye hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikapata picha na kuchanganya na huo mstari kwamba inatakiwa mtu anayeweza kuabudu katika roho na kweli ni yule mtu ambaye kabisa amegeuzwa. Nikapata issue kwenye nafsi yangu, nikapata hivi kwamba mtu aliyekufa yukoje, aliyegeuzwa. Ikatokea yani kama msiba. Msiba hata ukiuwasha kofi huwezi kukurudishia mtu aliyekufa huyo. Mtu aliyekufa ukimfinya kucha hawezi kukurudishia. Sasa mtakatifu tunatakiwa tufikie hivyo viwango vya ikitokea la kutokea mtu aliyegeuzwa hana hasira, hana nini, hana yani kuna hiyo na mimi naitaka hiyo baba ambayo hata mimi bado sijafikia hiyo.
Amen.
Amina. Kwa sehemu kidogo jamani, watumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anataka kusema?